Hebu tuelekee katika suala zima la kilimo ambapo kuna sumu kuvu. Bila shaka mtazamaji utakuwa umeshawahi kusikia sumu kuvu, na wananchi wameshauriwa ama wakulima wameshauriwa kutumia mbegu bora ili kuepuka madhara ambayo yanasababishwa na sumu kuvu. Lakini taarifa hii anayo zaidi Esero Mafuru. Taarifa ni ya Goodhope Amani ikisomwa na Esero Mafuru kuhusiana na athari za sumu kuvu na ushauri kwa wakulima kutumia mbegu bora.
Sumukuvu ni aina ya kemikali za sumu zinazozalishwa na fungus Aspergillus flavus wanaoota kwenye mbegu za nafaka kama vile jamii ya mikunde, mahindi, karanga na mazao ya mizizi. Dr. George Mauku, mtafiti kutoka taasisi ya kimataifa ya kilimo cha kitropiki IITA, anasema wakulima ni lazima wawe makini kuanzia wakati wa kupanda mbegu ili kukabiliana na sumukuvu.
Aflatoxin contamination starts in the field.
Sumkuvu inaanzia shambani kwenye udongo, kwa sababu fungus inaishi kwenye udongo. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba mazao yanapokuwa shambani yanalindwa dhidi ya uharibifu wa sumkuvu. Inahitajika kutumia mbegu bora, kuhakikisha nafaka zako haziharibiwi na wadudu, na kuhakikisha unapovuna mazao yako yawe yamekauka vizuri, na unaporudisha nyumbani hakikisha hayachangamani na udongo.
Get in contact with the soil.
Daktari bingwa kutoka hospitali ya Aga Khan Dr. Masolwa Mwanasai anasema matumizi ya vyakula vyenye kiwango kikubwa cha sumukuvu huweza kusababisha madhara ya kiafya.
Ikikaa kwa miaka mingi inaleta madhara katika zile seli za ini, inafanya uwezo wa ini seli za ini, chembe hai za ini kuzaliana na kufanya repair unapungua, si ndivyo? Kwa hiyo zile seli baada ya muda zinaanza kutengeneza viashiria vya kansa. Kwa hiyo inachukua miaka mingi. Tafiti zilizofanyika miaka ya nyuma katika Afrika zinaonyesha kwamba walau 40% ya kansa ambazo tunapata kwenye ini inatokana na huyu mdudu wa hiyo sumu ya aflatoxins.
Isaac Keto na Eliamani Singo ni wakulima wa mahindi wilaya ya Handeni mkoani Tanga.
Hilo jambo la sumukuvu mimi sijawahi kulisikia katika mambo ya upandaji wa mahindi kwetu kijijini huku.
Mimi kwangu halijakuwepo kwa sababu ya jinsi ninavyoyahifadhi. Wakati wa kuvuna, hasa kitu cha kwanza ni kwamba niache mahindi yakauke vizuri sana.
Wakati taasisi ya IITA ikija na njia za kibiolojia kama AlphaSafe kudhibiti sumukuvu, bado changamoto imekuwa ni uelewa mdogo wa tatizo lenyewe.
Aflatoxin cannot, the damage cannot be seen.
Tatizo kubwa ninaloliona kwenye sumkuvu huwezi kuiona kwa macho, haina harufu wala ladha.
It is tasteless, it is odorless. So we are fighting an invisible enemy. So to convince the farmers to take up these control measures of a problem that they don't see is a major challenge.
Kwa hiyo tunapambana na adui asiyeonekana. Hivyo basi, kushawishi wakulima kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na sumkuvu ambayo haionekani ni ngumu sana.
Serikali kwa kutambua umuhimu wa usalama wa chakula nchini imeanzisha mradi wa TANPAC wenye lengo la kuelimisha wananchi namna bora ya utunzaji wa mazao, kujenga maghala bora ya kuhifadhi chakula, maabara za kupimia mazao, ikiwa ni jitihada za kupunguza uwezekano wa athari kwa wananchi. Lakini je, lipi jukumu la wakulima?
They eat what they produce. So regulation becomes very, very difficult.
Zaidi ya 70% ni wakulima wadogo wadogo, wanakula kile wanachozalisha.
You can regulate for trade, but for home consumption, it's really difficult.
Kwa hiyo udhibiti unakuwa na changamoto kidogo, na hii ndiyo maana nafikiri ni muhimu kutatua changamoto huko huko shambani, kwa sababu unapopunguza uwezekano wa tatizo, ina maana unachangia kwenye usalama wa chakula, na wakulima ambao wanatumia chakula hicho wanakuwa wapo salama dhidi ya sumkuvu.
And this is why I think it is very important for us to solve the problem at the farm level. Because when you do that and you minimize contamination, it also contributes to food safety. And then the farmers that are consuming the food at the farm level will be protected from the adverse effects of aflatoxin.
Naam, ni sumu kuvu, wataalam wanakuambia mycotoxin, na tumepata taarifa hiyo nzuri sana ya Goodhope Amani ikisomwa na Esero Mafuru. Sasa Chigo pamoja na Rajab Rajab hapa, unajua hii sumu kuvu tumeambiwa na wataalam, lakini kuna madhara. Mimi nimepita pita sana katika masuala haya ya kilimo, unajua sisi wengine ni wakulima. Sasa sumu kuvu bwana ina madhara ya muda mrefu na muda mfupi. Chigo pale anaandaa mambo yake pale chini.
Nasikia hapo mmoja anasema athari ni inaweza kusababisha kansa.
Kansa, haya ni madhara ya muda mrefu. Madhara ya muda mrefu ni kansa, ini, figo. Mtu anakuja kulalamika figo. Unajua kuna watu wanajiuliza, haya magonjwa yalikuwa mjini. Haya magonjwa ya saratani yalikuwa mjini, lakini magonjwa mbona yapo hivi sasa katika maeneo ya vijijini huko? Kumbe ni madhara haya ya kilimo.
Ambayo
Mbegu tunazotumia si mbegu bora. Kwa hiyo unashangaa mbona yuko kijijini Rajab Rajab huko ndani kabisa.
Inakuwaje tena
Anapataje saratani? Saratani shazo ya magonjwa ya mjini. Haya, kuna madhara sasa ya muda mfupi sasa. Ndio unakula chakula, Chigo anaandaa msosi pale, ghafla unashangaa tumbo limekushika.
Ghafla unatapika. Ghafla unasikia kichwa kinakuuma. Kwa hiyo ndo athari za sumukuvu. Kwa hiyo wakulima tunapoambia watumie mbegu bora na wazingatie yale wanaoambiwa na wataalamu wa kilimo, ni masuala ya muhimu sana. Wataalamu tumewasikia.
Nimesikia baadhi ya wakulima ambao wamehojiwa sema wenyewe wameisha kama kuto kujua kama hicho Kwa hiyo kubwa zaidi nadhani wafuatilie ushauri wa wataalamu, kwa sababu wao ndio wanaweza kubaini mbegu bora ni ipi na ambayo sio bora ni ipi, kwa sababu mtu anaweza kufanya kilimo.
Hawajui.
Kwa mfano mimi naweza kusema naingia kwenye kilimo leo, lakini sina ule utaalamu wa kuijua mbegu bora ni ipi au ipi. Nikaingia tu na heka zangu naweza kuweka hapo, kumbe mbegu ninazotumia si bora. Washauri wa wataalamu kwa asilimia kubwa wajitoe kuendelea kuwasaidia wakulima ili kuweza kubaini.
Sawa.